Halali. Sasa usijifunze kupata kazi au kufanya kazi kwa ambacho si kipato sio chako. Fanya kwa jasho lako, kwa nguvu zako na maono yako uliopangiwa na mipangilio yako we mwenyewe, ili ufanyeje? Usifanye kuwa wewe ujiite maskini kwa sababu unakuwa mvivu. Vitu vingi vya kusoma jamani, mtanisamehe magonjwa mengi. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Usipende kwa nini? Usingizi usije ukawa maskini. Hiyo tena kuisoma Methali 20:13. Mwenye bidii na utawala. Unaisoma Methali 12:24. Alimaye chakula kingi utaipata Methali 28:19. Unaipata tena Efeso 4, au unasoma kwa haraka 28. Unafanya kazi kwa mikono yako. Unaipata tena Wakorintho 3:10 mpaka 12, kila mtu afanye kazi. Wakorintho wa pili 3:10 hadi 12, kila mtu afanye kazi. Ukienda Zaburi 37:25 mpaka 26 utapata ushuhuda wa nani? Wa Daudi pale. Utapata ushuhuda wa Daudi. Kwa hivyo vitu tena kuvisoma nyumbani. Hebu tuangalie shida ya kuwa mvivu, si nifikia wapi? Kufanya biashara mbalimbali. Biashara mbalimbali ni nzuri sana, ambazo utajijengea kipato, utabaki kama maskini, itakupa utajiri. Kwa mfano, niweke mfano kwa mfanyakazi. Mfanyakazi, unafanya kazi, unajiwekea tena mshahara huwa haitoshi. Unajiwekea biashara kwamba hii biashara kwa muda wangu huu au kwa muda huu au nitaajiri mtu au nitafanya nini. Unakuwa na kitu cha kukuingizia kipato kingine ili kisikupe tamaa ya kwamba mimi bwana nafanya kazi lakini sioni ninachokifanya. Kinakupa uvivu, kakuona ile hata kazi unayoifanya kwako ni mbaya. Kwa unapofanya zile biashara ndogo ndogo au biashara mbalimbali zile, utaona hata kama ni nauli unaitoa pale, utaona hata kama kwa waliooa wale unaona hata ile kusomesha watoto au kabla huja kitu kingine cha kujishughulisha nacho. Au kama mimi nilivyoweka mfano, kwamba mimi nimeajiriwa lakini pale nyumbani tuna miradi. Hatujaacha kuweka mradi na nimeona mafanikio ya miradi. Tunapofanya pale tuna kuku na tutolesha mayai, mayai yanakuwepo na unaokota. Nikiuza trei moja inanisaidia pumba, inanisaidia vitu vingine. Ni kwa sababu napo sijapata ule mtaji mkubwa. Lakini kama nimepata mtaji mkubwa nikaweka, nikapata pesa nyingi, siokoti tena trei moja, nitakuwa nakota hata matatu manne. Najiingizia kipato ambacho kitanifanya mimi niwe maskini, nitakuwa tajiri. Kitanifanya hata hiyo utajiri huo nitaifanya hata kazi ya Mungu kwa uhuru. Nitaleta zaka vizuri, nitaleta fungu la kumi vizuri, nitaleta malimbuko. Hata wakiniambia mchango shilingi ngapi mimi nitatoa. Lakini sasa ukikaa hujafanikiwa kufanya vitu vingine vya kukuingizia hela, ukategemea kitu kimoja, jamani, uongo wa dhambi huwezi ukatoboa. Na kuwa mwaminifu. Uaminifu ni baraka. Amina ndugu zangu. Uaminifu ni baraka. Uaminifu wako wewe mwenyewe, uaminifu kumtolea Mungu zaka, uaminifu kwenye maisha yako mwenyewe. Una wazazi, mzazi yule ni Mungu wa kwanza kwako, kwa sababu unatakiwa upate kipato ili wasaidie hata wazazi. Useme kwa sababu wao walinisaidia mimi sasa hivi napambana. Mwingine anasema mimi nataka kuoa bwana, kwa hata wazazi siwezi kuwasaidia. Au mimi nataka kuolewa, mimi nataka nijijengee maisha yangu ninapokwenda kule nisiwe na shida. Hapana. Uaminifu au utoaji ni baraka kwa nani? Kwa Mungu na kwa watu wote wanaokutazama. Kwa usifanye kitu kasema mimi ninajitegemea mwenyewe. Hapana, usiwe mchomifu. Mambo mengine tutakuwa tunaenda, si muda unakuwa unaenda. Sasa hivi saa 8 kasoro 3. Kumbe namaliza, mniambie. Naomba nimalizie basi maana msinifukuze. Mtaenda kusoma afu makaratasi ya Mose utachapisha mwenyewe, utabaki nao, utawapaka vijana wako. Utasoma Mathayo 6:23.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yote utafanyaje? Utazidishiwa. Kuzidishiwa ndio hizo utajiri, mali. Utasoma Mithali 28:20, mtu mwaminifu utaiona pale na baraka zake tena amekuwekea. Utasoma Malaki 3:10, leteni zaka zilizo kamili. Zaka yako isipo kamili ukawa ni ya uongo na wizi, haiwezi kapokelewa. Zaka yako unayoileta madhabahuni hapa ikiwa ya magurumashi tu haiwezi kafanyaje kapokelewa, kwa sababu wewe unaleta sadaka ambayo ni kilema. Ufanyi kazi yoyote tu, wewe umekaa unaleta sadaka, unaitoa wapi? Amina vijana. Huwezi ukaleta zaka ambayo haina, yani unaleta sadaka kwa Mungu ambayo ni kilema, sio sadaka iliyokamilika. Unaenda kuipata Isaya 1:19. Sasa hapa nabidi niende haraka, muda umeisha na kitu nimaliza. Nitaenda kusoma Nyakati 16, Nyakati wa kwanza. Leteni zaka mbele za Mungu. Nyakati 16:29. Nyakati wa kwanza. Mwanzo 8:6. Sadaka nzuri aliyomtolea Ibrahim. Kama mtashinda moja tuiache ili akitoa mtagaiwa. Ndio kumalizia kipengele cha mwisho kwenye zaka, tumemaliza hapo. Tunakuja kwenye kipengele cha mwisho, kwa nini uwe maskini wakati baba yetu wa imani alikuwa tajiri sana? Amina jamani. Kwa nini tuwe maskini wakati baba yetu wa imani alikuwa tajiri? Unaipata kwenye Mwanzo 13:1 ukiendeleza pale mpaka kwenye 6. Kwa nini tuwe nini? Tuwe maskini wakati baba yetu Ibrahim alitoa akawa tajiri, alikuwa na mbuzi, kondoo, mali. Tutaenda kusoma na Mhubiri 5:9, Mhubiri hiyo hiyo 11:6, pandaye mbegu zake asubuhi wala sio jioni. Usizuie mkono wako kupanda. Amina. Tunaenda kwenye mafanikio. Mafanikio na wivu. Mafanikio na wivu ndio tutakuwa tunamalizia hapo. Tupo kwenye mafanikio na wivu. Aibu kufanya biashara ndogo ndogo na kuchezea muda. Aibu kufanya biashara ndogo ndogo. Ndio hizo wengi hawapendi kufanya vitu vidogo vidogo. Lakini kumbukeni vitu vidogo vinaleta matunda. Mimi nataka niwape ushuhuda mmoja. Alikuwa ni huyu mchungaji wangu Hilary. Hilary alikuwa ni mchungaji ambaye ameitwa na Mungu. Akaona kuitwa na Mungu nifanye nini? Ana digrii zake mbili. Huwa anatoka sana ushuhuda anapofundisha somo la uchumi. Anakuambia mimi nilikuwa na digrii mbili, niliacha kazi. Lakini alipoacha kazi akaitwa na Mungu afanye kazi ya Mungu, atafanya nini? Atakaa tu. Akumbuka hapa ameshaoa, ana mtoto mmoja. Anakuambia mimi sikukaa bure, nikaajiri. Kuna kijana mmoja anaitwa Kisima, Elia Kisima, ni mtu wa Iringa. Akaambia kijana wangu, mimi nimeitwa na Mungu. Nataka ninachokufundisha ukikifuata tutafika mbali. Chapati. Mchungaji akamwajiri, kaajiri vijana wake wawili. Wanaamka mapema, wanatengeneza chapati, wanatengeneza maandazi, wanapika na chai. Wakawa anafanya zile biashara ndogo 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 ndogo, akaona haitoshi. Kazi ya Mungu mimi nitaifanyaje? Sina chochote kipato. Akaenda akafungua, akaenda kulima mchicha. Akawa anamwaga mafungu ya mchicha anauza pale pale kanisani. Utasikia jamani, kuna mboga za mchungaji, anapoeleza niko hapa kabla sijaenda pale. Wanaleta zile mboga wanauza, lakini ni biashara ya nani? Ya mchungaji. Akawa anafundisha vile, anafundisha somo, lakini katika biashara zake alizofundisha, katika masomo yake aliyofundisha ya kumpa mtu ujasiriamali, hakuna kijana ambaye ana nyumba pale. Hakuna kijana ambaye amekaa hajatoka. Yaani ukienda pale wote tuliokuwepo pale, hakuna ambaye hajatoka kimaisha. Aliwafundisha Injili. Yaani ukiangalia kuna wengi wamefungua makanisa, si wako wapi kifunga. Mmoja ananiambia, endelee siku umekuwa bonge. Na kweli mimi nilikuwa mwembamba. Ananishangaa yani jinsi nilivyokuwa.
Ukiangalia ana kanisa kubwa, ana matawi mengi kweli yule baba, lakini alijikita kufundisha. Kwa hata na sisi hapa vijana, wazee wenzangu, tusichoke kufundisha vijana, tutavuna tutakachowafundisha. Kuwa na aibu. Nilifundisha kwamba ninachokifanya kwa ulegevu au wivu, na usione wivu kwa mwenzio kwamba yule kapangaje, hujui akapata wapi, ila fanya kwa haraka, fanya kadri Mungu atakavyokuongoza. Fanya kwamba mimi nisifanye tamaa, mwenzangu Amosi kavaa kasuti kazuri, hajasinzia. Unaona amevaa suti kapendeza.
Yeah.
Mbona mshangilie, mnamwonea wivu kiongozi wetu? Amevaa suti kwa sababu ana malengo yake, aoni wivu. Sasa msione wivu. Kuvaa nako kunafanya kwa sababu ya vizuri. Amina jamani.
Amen.
Muda wangu naona umeisha na somo linakuwa kuwa na biashara ya kuwa na vitu vizuri vya kufanya. Unafuga nguruwe, fuga. Mungu amekupa kipawa cha kufuga nguruwe, fuga. Mungu amekupa kipawa cha kufuga ng'ombe, fuga. Mungu amekupa kipawa cha kulima. Kulima sio kwamba ulime kitu kimoja, vipo vingi. Unaweza ukalima matikiti, unaweza ukalima nyanya, unaweza ukalima vitunguu, unaweza ukalima maboga, unaweza ukalima vitu viko vingi vya kulima. Na vyote vinakuingizia kipato. Kwa sababu huwezi ukachinja mtu kaweka pale chini, mwingine anataka nyanya, mwingine anataka kitunguu, mwingine anataka pilipili hoho, mwingine anataka karoti. Lakini hivyo ukivilima vinakupa utajiri sana. Ambao huo utajiri mpaka utashangaa nilikuwa wapi, kumbe nilikuwa sifanyi hivi. Kwa hiyo angalia shamba lako liko sehemu gani, nikalima. Ukilima utafanikiwa. Usione wivu kwamba mwingine anaona ule mbona ana eneo kubwa. Sasa ana eneo kubwa lakini hana karama ya kulitumia. Lakini ukiingia na karama zako za kulitumia, wewe ni tajiri. Utajiri sio kwamba ukawe na majumba, ukawe na ndege, ukawe na maduka mengi, hapana. Utajiri unaanzia kwenye kitu kile kidogo kidogo unachokipata. Kidogo tu kile. Mtu anaweza kuweka hata sabuni vipande viwili tayari wewe ni tajiri. Naona umeisha, mwenyekiti umeisha. Lisali moja nane nimechukua. Dakika 8 juu. Amina, mwenye swali jamani.
Uweze kutuweka sawa hapo kwamba ikiwa nimeweka nadhiri mbele za Mungu na sijapewa, labda nilimwekea Mungu nadhiri mwaka huu kwamba Mungu, nikipata kitu fulani nitatoa. Je, mwaka unaokuja ule mwaka unapokuwa umeisha, ukaja muda mwaka mwingine ukaja mwaka mwingine ndo nikaja kupata hicho kitu. Je, nitarudi kutoa au kwa sababu mwaka ulivyoisha siwezi tena kutoa?
Amina. Mwingine ajibu kwa pamoja.
Natamani sana kufahamu kuhusu kipawa na karama, lakini ukisoma kwenye kitabu cha ni Wafilipi 4:7, sijui ndio hapo, naomba kama kuna atakayepata tusomee mara moja hapo, kama ni Wafilipi 4:7.
Hivi sijalisoma hilo neno. Kipawa na karama nilikuwa nayo.
Wakorintho